Dylan Kambarage is my biological uncle.
Huyo mmoja vile unakwanga umemrushia maneno kwa set.
Maneno. Yeah, so Dylan's mother and my grandmother, my mother's mother, and Dylan's mother are sisters.
For real, for real. Wow.
Yeah, so Dylan's...
Hey guys, what's happening? It's me, your queen of content, Trudy Kitui. Welcome to the best online TV show. If you're new here, make sure you subscribe and give this video a thumbs up, guys. Today, nimewaletea someone you've been looking forward to see on this channel. Niliwaambia 2024 sitawaangusha. Last year tulitafutana, lakini mnaelewa kazi yake ni ngumu. Yani nikuwa busy 24/7, but at least ame create time for me today. We want to have some good time together. We want to know more about her. Niko na maswali mingi lakini tutajua, tutaflow tu. Linda Kambarage. Mimi sasa nitakuita hivyo, ye mwenyewe atajiintroduce juu najua wengi wanakujua hivyo. They don't know your real names.
Yeah.
So, how are you?
I'm good, Trudy.
Karibu sana.
Asante. Happy New Year.
Happy New Year.
Yes.
Vile una sound mpole hapa.
Ah. Niambie.
We, first of all, just introduce yourself to my fans.
Okay, so my original name is Mercy Ndeto, Mercy Mutindi Ndeto. Yes.
Okay. Na kwa ile ingine pia unaweza tuambia ile Zari.
Kwa Zari. Yeah, so kwa Zari naitwa Linda Kambarage.
Oh, mi nimeita vibaya Kambarage.
Yes. Yes, Kambarage.
Mi nimeita Kabarange.
Unasema hivyo, mamu ita Kambarage. Our mom, she's not very good at Swahili, so ilikuwa inamsumbua kusema Kambarage.
What?
So when you started alikuwa like Kambarage, so you can imagine reggae ya Kikamba tunduru.
Oh.
Anyway.
Yeah. So first of all, Linda, I want you to tell us how you got a chance to be in Zari, because tunajua mtu kujipata kwa nini kama hiyo, such an series is not easy.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tell us how you got a chance.
For sure. Okay, so it was one evening. Acha niwe kama composition.
Story.
The birds were singing this anyway. So it was just one evening. Lorella. So I met Lorella nikiwa nimeenda casting ya audition. I mean audition ya advert, sorry.
Okay. Audition yako.
Audition ya commercial. So it was an Infinix audition which I didn't even get. But sasa ikaisha tu hivyo. So a few months later, Lorella akani text on WhatsApp. Akaniuliza, "But Mercy, can you act?" Ah. Hiyo ndio yenyewe. I was like, yes. So akaniambia, "I have a script. Let me send it to you, alafu nitumie hiyo video, monologue." So she sent it to me, I acted it out, nikamtumia. In like 2 hours, nikapata text from Jiffy kwamba nimecastiwa.
Okay.
She forwarded the text just like that.
Just like that.
Let me tell you, these are one of those opportunities yenye naweza sema favor. I can't even boast about sijui my hard work or what. It's just favor because I've met Lorella once.
Okay.
And you see, it was even for a different thing because we met for commercial, haikuwa for this. So even I didn't expect her yeye ndo ataweza kunicast for such a show.
Yeah.
And even when she told me there is a show, I didn't know how big this show was. So the following day tunaenda meeting Jiffy, then nafika zile sura naona hapo.
Una ukashtuka.
Hey, kwani niko nchi ingine? Yeah, so to cut the long story short, we met, and we are here now. So that's how I joined Zari. All thanks to Lorella. Huyo, ushaisikia Destiny Helpers?
Yeah.
She is definitely my destiny helper. Huyo Mungu alimtumia. I don't know what she saw in me. I don't know, but all thanks to her. God used her. Yeah.
When did you start acting?
I've never acted.
You've never acted. It's your first time to act.
I've Actually, this is my first time acting on Zari. The only thing I've done is commercial. Commercial. Not a year commercial. I started auditioning for commercials this year. I think around March. Ndio nikafanya some 2 or 3 commercials. So acting, this is my first debut. Yeah, acting. So even having such a role for my first debut, I do not take it for granted. And I also thank Jiffy Pictures for believing in me. Sijui ni nini waliona. You must see something maybe that I can't see. And I like that pia wanapatia opportunity, new faces, because there's this issue of, hey, kwani same faces ni nini? So I thank God that at least wameanza, people, we are seeing new faces in the industry.
Yeah. Yeah.
Becky, you see new faces here.
Yeah.
So Jiffy Pictures, God bless you for that, for building these dreams that were just sleeping. So I've never acted. This is my first time acting in Zari.
So ni nini umesomea labda?
Watu watajiuliza, if you're not an actor, kwani ulisomea nini?
On. Yeah. Yeah, nimestudy electronic media from Daystar University, class of 2019.
Okay.
Yeah.
Now let's talk about now you being there on Zari.
Yes.
Ukaenda pale ukapatana na new faces, vile ulishtuka, I don't know the reaction ilikuwa aje.
Yes.
Then now how you started, mulianza vipi?
So now after that we met. Jiffy is so big on making us a family, by the way. They really try usifeel hiyo gap ya kuwa huyu ni newbie, huyu ni legend, huyu sijui. No, no, no. So we had lunch, tuka socialize vizuri, and the working environment is very healthy.
Yeah.
And I'm not saying this just because, no, it's very healthy. And the people we are working with here, they're very down to earth. Kina Brenda, kina Sarah, those are very humble ladies for sure. Kina Dylan, those, kina Maggie, kina kwanza, even Angie, those are very humble guys.
Na Maggie.
And hata ukiwa nao on set, you won't feel like you're the new person there. Ama no, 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 no. They're very patient, and I really love it. I'm really honored to work with them for sure.
Now let's talk about your role as Linda. Sasa ile role ulipewa. After ulipewa hiyo role first time, maybe ulichukulia vipi?
Yeah.
Maybe your first time kupewa hiyo role, how did it go?
Role. Yeah. So I saw the character Bible. So basically, how will I, character Bible inakusaidia ujue what is expected of you. So I went through it, and first of all, Linda is 40 years, I think, if I'm not wrong.
Yes. Yes.
I'm not close to that.
Yeah. You're so young.
So yeah.
Young, young, young.
So I was, we, nikasema 40. But as an actress or as an actor, you have to, I think you, it's not about who you are, it's what you can turn yourself into. So I took up the challenge and I did my best and I'm doing my best. Yeah.
Now, unajua hiyo part tukikuangalia venye tu umesema you so young na umepewa part ya someone who is really old, 40 years, having two kids wenye ni wakubwa, a husband mwenye ni baba yako yani in real life.
Yeah. Yeah. Yes. And kids who are almost my age.
Eh?
I know, I know.
Yes, almost your age.
Yeah.
What helps you to like kuichukulia hiyo character hadi unaideliver, because actually sisi wenye tunaona you're really doing a good job.
Yeah.
Ile design ya unashindwa, kwani ushawahi, like mtu anaweza shindwa kwani huyu ashaikuwa kwa marriage ama anakuanga hivi?
Oh, thank you. Huyu ako hivi ama anakuanga hivi? We sijui, labda ndio maana inaitwa talent. I don't know. You just look at the words alafu wewe mwenyewe una try kuvaa hizo viatu. Sijui how I do it, but it's just una own hiyo, unai own, una assume, je, ingekuwa wewe ungefanya aje? It's about that. So unaona hata kina Sarah, kina nini, you sometimes you do things that are not you and you have to just do them because ni kazi after all. Yeah, it's just work. Yeah.
Okay, hiyo role umepewa inakupatia challenge gani sasa ukicompare age yako na ukiangalia tu some of the challenges maybe unapitia?
Yeah. Yeah. My biggest, biggest challenge is Linda is very rude and very rude and arrogant.
Very rude.
And sometimes, not sometimes, I am always rude to Lola. And Brenda Wairimu is someone I've always looked up to. So every I struggle, she knows. She knows. I even tell her, I really struggle to be rude to her. And sometimes lazima nijikumbushe kwamba it's not you, it's Linda.
Not yeah, yeah.
And but huo ni ngumu ile unamuita we nini kwenda huko nonsense maskini nini nini, you know, and huu ni mtu yani sometimes lazima nijue kutofautisha kuwa character ina yes na real life.
Yeah, yeah. Character na real life.
So I really struggle kukuwa rude to her because I feel like, why am I being so rude to someone, you know, someone you look up to? Tell me one person you look up to.
Me, Diana B.
Yes. Diana B.
Yeah.
Now I want you to imagine uko kwa movie na Diana B alafu unamtukana.
Alafu namsomea.
Yes. Can you imagine that?
Hey, I can imagine.
Yeah, I really struggle with that. But venye tu nimesema ni kazi and you have to una own to your role alafu you move. But it's not ati struggle ile, ooh, ni ile tu. Yeah, but so far so good.
Okay. Since you started, maybe watu wanakumisjudge huku nje ukipata na wasi wakiangalia your characters Linda, they don't know who you are, wanaona ni kama that is your real life.
Yeah.
In real life uko hivyo mrude, uko arrogant maybe. And how has it maybe imekuaffect in any way?
Funny enough, sijawahi pata negative Comment, imagine. Kwa in real life, maybe waonge huko.
Na ukipatana na mafans maybe?
Only Linda. In fact, I don't know. I think only three fans have approached me. I think wengine ni wale unaona tu mtu anakuangalia, alafu anaenda.
Anaenda.
Alafu ile kuku approach ni ile, "Oh Linda, hey, yani after upatie Greg bado ukaachwa, hey." Ni wale tu wanakuambia tu kipindi yako, hey. I think most people wanapenda tu because Lola is evil there and the fact that mi ndo somehow kiboko yake. So for now so far sijaona mtu amenirushia mawe kwa streets na msinirushie.
Wewe ndo kiboko ya Lola. Lakini wewe ndo kiboko ya Lola jamani, juu huyo msichana.
Yeah.
We na
But pia sometimes ananiweza, watu tunajaribu tu sote.
lakini huyo dem pia yeye si wa kuleta TV hivi, si mchache, like she's something else.
Ah, si mchache. Si mchache pia. Yeah, but yeah, oh, ooh, ooh, ooh.
Lola una deliver. If at all you will watch this video, uko hapa.
Lola. I don't know if I start talking about Lola now sitamaliza. Lola is such a hardworking girl. Huyo mtu wa kujituma. Anajituma, she's so talented. Yani anaoningi role hadi ana act for like 2 minutes, uko like, unamjua kweli? Yani umetoka kucheka, akishasikia tu action amekuwa, yani she's such a natural.
Amechange.
Big up. Ni wale watu tunaitanga hidden gem. Yani mi na feel tu bado Lola ipo siku, as in the world must know this talent for sure.
True.
Yeah, for sure.
True. Maybe in real life, hey, karibu nikuite Linda Mercy.
Yeah.
Juu saizi I'm talking to Mercy, I'm not talking to Linda Kabangare.
Kambarage, yes.
Kambarage.
Yeah.
Ushawahi jipata kwa situation yenye ulijipata ya Greg, like a man cheating on you with another lady?
Eh.
Ushawahi jipata kwa hiyo situation? Maybe unakujaga una connect, ukiconnect unasikia sasa huyu inaweza mfinya. Have you ever
Ooh, no comment.
Unajua kuna ile part kama ya kulia, unakuanga unafikiria mashida umepitia, unalia.
Trudy. Umepitia before?
Ama tu hata ufikirie heartbreak. Sasa kama hii, maybe ushaijipata kwa hiyo situation in real life.
Yeah. Yeah. Nimesema no comment. I will not confirm.
So tujijazie.
Hiyo mjijazie tu.
Juu vile wewe unaitoa jamani.
Hapa hiyo sasa si ndio tunasema unavaa uhusika. Yani you assume you're that. In those 2 minutes, 3 minutes zenye uko hapo, we si Mercy, we ni Linda, uko na bwana mwenye anakucheatia on, uko na watoto wakubwa. For those 3 minutes, toa Mercy kabisa, and then it will just come like that. You don't have to relate to it. Unaweza hata pewa role ya nini, work role kama ya mama mwenye watoto wakubwa, you don't have watoto wakubwa, unaweza pewa role ya mama hujui hata hujaibeba mtoto. So acting ni sasa ndio maana sasa inaitwa acting, maana si ukweli. You just put on those shoes.
Okay.
Yeah.
Kuna swali nilifaa nikuulize but let me ask you right now. Ukipewa hiyo role, kuna role zingine labda ulikuwa umepewa ama ulipewa tu hii uko nayo right now na uka deliver na ikakuwa hivyo?
Hivyo.
Yeah.
When I was casted, I was casted for Linda. And I'm Linda mpaka sahi.
Okay. Okay. Juu kuna wenye wanakuwaga casted kama nani anaitwaje huyo msichana wako?
Yeah. Skylar.
Skylar, nikimfanyia interview she told me alikuwa casted kama Becky.
Yeah. Okay.
But akapewa Sally.
Oh, is it?
Yes.
Oh, I didn't know.
So most of people wanakuwaga, unapata amekuwa casted kwa role fulani then anakuja anapewa hii.
Yeah. Then maybe wakisha kuona wako like, hey, huyu inapendeza hapa zaidi. No, me, I was casted for Linda from the word go. Yeah.
Because kuna vitu mingi sana umefunza watu pale nje, you acting a role yenye hata wanafaa kuweka mtu wa 40 years but you there. Maybe utaambia nini wale watu choose roles? Like anasema, "Ai, because mimi sasa niko hii age siwezi act." What can you tell them?
Actually, yeah. You see right where we have, where Mkamba, right where we ha, right
The Ukamba in you.
in me is coming out. You see right where we are hapa tu, Kenti used to come for auditions.
Yeah.
And do you know how many times nimejifungia opportunities that maybe ningepata because of description yenye naona kwa post audition?
Yeah.
So you see lady in her 30s, alafu age uko 24, uko like me, I'm not 30, siendi.
Yeah.
I think with acting it's about how you look. You can be 25 but you look 30. You can be 30 but you look 21.
Yeah.
You can be 21 but you look 16. It's about how you look, not who you really are. Yeah. So usijifungie juu ati sijui hapa wameandika no. Because me ningeona hiyo 40 immediately ningeambia Lorela, hey, yo cancel, cancel.
Yeah.
But I was like, see, she knows my age na bado amenichukua.
Yeah. And what are some of the lessons you've learned kwa hiyo space uko right now, kuact na watu wenye you've been looking up to?
What are some of the things umelearn?
One of the things I've learned is number one, consistency.
Okay.
Because ukiangalia hata people like kina Brenda and Sarah hawajaanza juzi and bado wanaendelea.
Yeah.
And kuna wenye walianza nao na sahii waliachia njiani.
Yeah. Waliacha ya.
But I feel like if you're consistent, imagine somehow siku moja itajipa. So I've learned to be consistent and I pray that God helps me to be consistent even in this path that nimeanza. So I've learned that consistency is very key for every successful person out here. I think that's constant. Another thing is remain humble. I think ukiwa humble pia utakaa muda mrefu.
Yeah. True.
Lakini kiburi kikuingia pia utasahaulika haraka. 'Cause you see even kina Angie, kina Dennis Musyoka, kina Brenda, kina Sarah, these are people ukikaa na wao you won't even feel it. You know who they are, but it won't be on your face.
Yeah. Yeah.
Yeah? And haiwashushi. The fact that ako humble haijamfanya ati sasa yes si Sarah. No. And ni watu wameachieve a lot. These are very successful people. But bado yani they're very down to earth. So hiyo pia I'm learning from them.
Yeah.
Kwa like, wa, kama mtu ameachieve hivi na ako hivi, yeah, then I guess pia sisi tunafaa tuwe tunaendelea tukiwa chini. And ukiendelea kuwa chini for long, I think Mungu pia wanakusaidia, unaendelea usahaulike haraka.
True. True. How about your parents? Wanakuchukulia vipi wakiona msichana wao pale ni ai hey.
My dad, because my mom is, I lost my mom. So yeah. But my dad is very proud of me. Yeah, he's very proud. Hakosangi Zari. Hata comment, lakini hakosangi.
Watch.
Hakosangi kuwatch. So he's very supportive. They've always supported me even from when I was in high school. This is something I loved. I used to do even when I was in high school, primary. Ile ya acting, not professionally, ile ya drama and all that. And they supported me all along. They've always been supportive, both of them, before my mom left, because my mom left when I was in Form 3. So I had already started the drama thing. They're very supportive. They pray for me. I love you, Dad.
Oh. Now that this is your first TV series that you've been featured, you may deliver sana, you've done it so well. Maybe what are your future plans now in acting? Because haujafanya, umesomea kitu ingine, but now uko hapa na you're doing a good job.
Yeah.
What are your plans now?
Thank you. Kazi zikuje, siwezi kataa kazi. I feel like every time I'm on set, huwa najiambia I don't mind doing this for the rest of my life. I mean, I could die doing this when I'm 99 years. Nikufie tu hapo, cut, na mimi pia ni cut. I don't mind. I love acting. That is where I belong. I feel like that's where I belong. Na Mungu akinisaidia, naomba ni act mpaka yani nizeeke nife. I don't mind that. But also, I think I might also want to explore media at some point.
Okay.
Yeah. So I'm also open to that.
Okay, juu watu wengi wamekuona hapo kwa Zari wanaona ni kama umetoka tu hivyo ukakuja ukajipata hapo ukiwa tu sawa. Tell us some of the struggles umepitia before sasa upate hii chance ya kuwa kwa Zari. Umetafuta pale kwa, ulikuwa unatafuta kama kwa host kwa media zingine pale.
We, kwanza, Trudy.
Tulipatana mahali.
We, hii Nairobi ni ndogo na ni kubwa.
We. Ni kubwa ni ndogo walai juu mahali nilipata.
Yeah. So Trudy met me when I was interning at SPM.
Yeah.
So, sinakwambia me, I've always wanted to join SPM Buzz.
Yeah.
So one day, I used to work at Laugh Industry Churchill. That's why I did my internship after I finished. So one of my colleagues alikuwa Carol Kipsuto. So after COVID, tunaona hapo hakuna kazi nini na nini. So I called her one time, nikamwambia ki, naweza rudi Churchill bado mko? So she told me, sahi bado na nini. So she gave me an option. I asked her if she knows anyone mwenye ako kwa media.
Yeah. Yeah.
Akaniambia kuna kijana anaitwa Kido, I'll give you his email. Kido tumetafutana hii Nairobi.
Kido wewe.
Ha! Email, please, humbly, kindly asking email. And yeah, and I think he loved that persistency.
Oh.
That's why ile siku alikutana na mimi alikuwa like, let me give this girl an opportunity.
Yeah.
Because nilikuwa nashinda tu namfuata, aki Kido, hi, how are you? Hope this finds you well. I wanted to intern at SPM Buzz because, as I said, I've done electronic media and I've always wanted to host a show or anything.
Yeah. Yeah.
And so I wanted to join SPM Buzz. No, I wanted to join media.
Yeah.
Then Carol connected me to Kido, who is in SPM Buzz.
Kido.
So to cut the long story short, one time Kido now gives me his contact from the email. Unajua kupata namba sana ni rahisi.
Yeah.
So I went to the SPM offices, ndo sasa hapo akaniambia, sawa, you can be coming, you see what we do so that you can learn on the job.
Yeah.
Hapo ndo nikakutana na Trudy Kitui.
We tukapatana pale hata mi hata nilishtuka kukuona ukiact huku kwingine juu nilikuacha tu pale tukipatana tuka vibe, it was so nice, tukajuana, like vibe iliingiana kabisa.
Oh, uliniacha tu yeah. Yes. Yeah. Iliingiana for sure. Yeah.
Tuka exchange number, so hatukuwa tuna communicate sana, but at least once in a while.
Yes. Sana. Yeah. Yes, for sure.
And I'm so proud of you. I remember when I saw you there, hata nikikuuliza kama ni wewe, I was so happy, nikasema wow.
Oh, thank you. Yeah, the launch, yes.
Yeah, so msione watu mnadhani ati ni
Hapana, it's not been easy. It's not. As I said, I lost my mom when I was in Form 3.
Yeah. Yeah.
We were very close, and I'm not, it's, I know it's cliche. We were very, as we were close, I mean it.
Yeah.
Ni ile yenye ukimwona na siko. We were close to the point, everyone alikuwa akisikia report ya my mom, hata haulizi babangu, haulizi ndugu zangu, kila mtu anauliza, na Mercy itakuwaje?
Yeah.
Because no one saw how I could live without her. So it was very tough for us. And at that time, I was not very close to my dad. He was my dad. We lived together. I've grown with both parents, but I was very close to my mom. And so nilikuwa naona, yani, nilikuwa nimeona giza, nilikuwa nimeona like, hey, manze imeisha tu hivyo. My mom had, in fact, even my dream of joining Daystar is because my mom studied her master's there. And so when she passed on and I'm in Form 3, kabla sija achieve hii dream, I almost gave up on it.
Yeah. Yeah.
Nikasema sasa huyu ndo alikuwa anani-inspire, huyu ndio, and tuliona giza, we were all down, but somehow it's not been easy for sure. Let no one lie to you. It's not been easy, but tumefika hapa. And zingine labda ni za siku ingine, tusitoe machozi.
Siku nyingine. Pole lakini.
Yeah, but it's been long coming, but we thank God kwenye tumefika.
Yeah.
Let me tell you, you see, even the last night, before you enter the biggest chapter of your life, it won't look any different. It will be a normal night.
Okay.
Utalala tu venye unalalanga, utakula venye unakulanga. What you don't know is hutaamka venye ulilala.
Yeah.
And so that evening when Lorella even was sending me this, niliamka kama siku ingine yoyote.
Okay.
And even the previous night nililala kama siku ingine yoyote. What I didn't know ni hii siku haitaisha kama ingine yoyote. So you don't know when your day is coming. And it won't be different. Hiyo siku mawingu haitageuka iwe purple, bado itakuwa tu blue.
Yeah.
Shida zako hiyo usiku bado tu zitakuwa pale. It might even get more intense that night before the following day. All I can say is don't give up. You don't know how close you are to your dream. Number 2, be social.
Be social, you never know.
There are doors you will not, your papers won't get you there, but how you talk to people, how you interact to people. Sasa Trudy, siku ya kwanza kama tungefikaje hapa?
Ah, sasa hata labda hata ningekutext pale ushindwe who is this nini nini, but yeah.
Yeah, si unaona? Si unaona? You see, that's what I'm saying. Ni hivyo.
Yeah.
Ishi na watu vizuri. That was my mother's favorite quote. Ishi na watu vizuri. Utajiri mkubwa, in fact, ni watu.
Ni watu. Yes.
Yeah.
True. Kwa hizi episode zote umefanya, ni gani ilikukalia ngumu sana, yani ukaona hey, hii nayo imekuwa noma?
When niki-act kama mamangu ni msick hosi, then I lost my mom. So I never got to see my mom in hospital. It was a very sudden death.
Yeah.
Alilemewa tu Tuesday, kalazwa akakufa Thursday. And I was even away. But nilikuwa niki-act when I see mom akiwa, I think that it came so easy.
Yeah.
That scene was very emotional for me. Nilikuwa nikimwona pale bed venye amefunga hivi, nilikuwa na imagine if I had seen my mom in her deathbed, how it would have been like. That was a very tough scene for me. But I know it was easy for the directors perhaps, because now it was very easy, it was coming out the way it should. But it was very tough for me. Ilikuwa inanifufua vitu ambazo sikuwa tayari zifufuke, but we did it.
You did it.
Yeah.
The best one yenye uli zote of course zimekuwa sawa, but kuna ile wewe mwenyewe ulifeel, hii nayo nimeweza, hata kama sitaambiwa na anyone. Yeah.
Siko sure, hebu niambie.
Hey, mimi sasa ni gani yenye ulikuwa umelewa?
Hapa nini atuambia? Kameramani.
Yenye ulikuwa umelewa.
Cameraman nituambie.
Mimi ile part ulikuwa yenye ulikuwa umelewa.
Oh, yeah.
Ulikuwa mlevi.
Oh, that one. But then many people complimented here.
Yeah. Yeah.
Yeah, many people complimented here for sure. Yeah.
Ulidedi.
I also, yeah, I enjoyed that scene.
You did right?
I did. I did. I did. I enjoyed it.
Sometimes una feel aje ukiwa pale, you calling Skylar baby, you calling the nani anaitwa aje huyu boy wa kababa.
Kababa. Yeah.
How do you feel? Ama una like what comes in your mind?
Yeah. Sasa mi nimekuanga na umama kuanzia kitambo. Ushaona ule mtu uko high school lakini mtoto adhani ndo matron.
Yes.
Yaani uko kwa shughuli ambazo za watu wakubwa, I guess.
Uko kwa shughuli yenye za watu wakubwa. Yeah. That's you.
So it comes so easily. Yaani mimi unajikuta sauti mimi ndio caretaker. Mmekula, mmefanya. So huo niko na umama tayari. So kukua mama, yani mimi naweza kuwa hata mamako nikiwa rafiki yako.
Okay.
Mimi ni ule umefanya, unafaa ufanye hivi, unafaa ufanye hivi. Nina huo umama. So huo inakuja natural.
Unaiweka. Hapana venye unaiput ati nina umama.
Umama. Sasa nikiita hivyo makababa ama nini, inakuanga funny though, 'cause wengine ni like literally some are even older than you and all that, but ni cinema, lazima ufanye kazi.
Okay. Ni nini imechange? Like sasa right now what has changed after sasa ulijipata pale Zari?
Yeah. Yeah.
Nini imechange? Wewe ndio unajua kitu imechange kwa life yako.
Mimi mwenyewe. Yes.
Yeah.
Number one, Mungu amefungua mifuko.
Ehe.
Because of course Jiffy wanatulinda vizuri pale.
Yeah. Ehe.
Tunashukuru Mungu. Because before Jiffy I didn't have a job.
Okay.
I didn't have a job. Yeah. So literally ilinipata nikiwa ndo najaribu 1 2 1 2.
Unatafuta tafuta hapa kule.
Yeah. No, sikuwa I had my own businesses, I was doing my own personal businesses, lakini sikuwa na practice kitu nimesomea ama kitu ya talent, no. Ilikuwa tu biashara. So hiyo siiti kazi, because kazi ni fulfillment.
Yeah.
You know ile kitu ikifika jioni una feel nimeridhika. Yani hii ndio Mungu ameniumba. Look, there is money, there is purpose.
Yeah.
Naona yani sasa ndio maisha imeanza. Because I feel like I'm fulfilling my purpose. So naweza sema kenye imechange na feel number one nimefanya ile kenye Mungu aliniumbia.
Yeah.
Because many times I used to pray najiuliza, what did God create me for? What's my purpose? What's my element? Yani mimi umeniumba nifanye nini? Nikifa watu watanikumbuka na nini?
Yeah.
That was a question yenye nilikuwa naipeleka kwa Mungu sana. And so venye sasa nimeanza acting na kila siku najikuta na enjoy, na feel nimepata jibu ya what I was called to do. Of course safari bado ni refu, hatujui mbele, but so far nashukuru. Kitu kingine imechange. Sasa si nio tu sasa unajulikana. Kitambo ungepita hakuna mtu anashughulika na yeye.
Anakujua.
Sasa hii ukipita tu hivi macho tu zime, kuna mtu tu, si watu wengi lakini hao wawili watatu
Wenye wanatazama Zari lazima watakujua.
lazima wataku recognize. So hiyo pia imechange. Followers pia wame increase. Sasa ni hiyo tu juu ya kipindi uko hujazoea hiyo traffic, but ni hizo tu vitu chache chache hizo ya.
Yeah. Okay. Is there something we don't know about you? Maybe tuseme huwa tunakujudge tunasema ako hivi, ako hivi, but you know yourself. Is there something maybe we don't know about you? Yeah.
Sasa from this interview you will conclude what you didn't know, now you know. Yeah, from this interview. Maybe uniulize tu fun fact.
So can you tell us what we don't know about you now? Nisonge hivi.
Fun fact.
Yes, fun fact.
Let me say a fun fact. Dylan Kambarage is my biological uncle.
Huyo mmoja vile unakwanga umemrushia maneno kwa set.
Maneno. Yeah, so Dylan's mother and my grandmother, my mother's mother, and Dylan's mother are sisters.
For real, for real. Wow.
Yeah, so Dylan's mother and my grandmother are sisters. Na wako tu wawili hivyo, hawana siblings. It's that close. So sometimes uko hapo unarusha mdomo, shut up. Nye, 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 nye. Anaweza uncle yangu mdomo.
Unarushia anko yako mdomo.
I'm sure even my grandmother watch sometimes. Hi, yani wisungia na Kikamba sasa.
And she's like,
Wisungia Dylan ni undo huyu mutabe, undo huyu mutabe nini. I'm sure akionanga tu wako like makosa makosa, but they understand ni kazi.
Yeah.
Yeah, so he's my uncle.
Wow.
Of which hata Kikamba ni kama baba yako. Juu si ni cousin ya my mom, so it's like that.
Yeah, true.
So yeye anafaa aniite mimi mtoto.
Uh-huh. So after mmemaliza kuvurugana hivyo, like how huwa mnasolve aje sasa behind the camera?
Yeah. Sometimes tunavurugana afu tukimaliza unaona anakwambia wewe you know your uncle, wewe ni unafaa uniite mimi daddy, something like that.
I'm your uncle, you should respect me. Oh.
Yeah, but it's Ni hivyo. Yeah, that's a fun fact people didn't know.
We, umenishtua lakini ni sawa. Nakuuliza hii swali. Your ideal man.
My ideal man.
Yes. Your ideal man.
Trudy. Wenye Mungu ataleta.
Mwenye Mungu ataleta ni sawa, but sasa lazima tu kuwe na qualities you look in a man. You don't have.
Kuna pali unafikanga uangalii qualities. Unaangalia amani, furaha na upendo.
Wow.
Yes, yeah, for sure.
Hey, Linda Masindeto.
No, for real. Masindeto ndo huyo.
Sawa, tukimaliza hii interview, what do you have to tell them wale watu ambao wame give up?
Yeah.
Okay, watu wamesomea kitu fulani, wanaendaga wana focus na hiyo kitu wamesomea ndo wanatafuta tu, but as for you, you're doing something different na kitu yenye maybe hata hukujua utakuwa hapo. Maybe yes, umekuwa ukitamani sana kuifanya. Kuna watu pale wame give up, wako kabisa wame give up, they watch you, wako like, manze, siku moja mimi si pia mimi nita act kama Linda.
Na uta act, hujajidanganya by the way.
Yeah. Ebu waongeleshe.
Uta act. Juu hata mimi nilikuwa naona interviews hivi, alafu mimi pia najiambia hivyo na nikafika. So wewe pia utafika. There's nothing what I can say. Quit relying on your own capabilities and rely on God's favor. I know ni cliche, watu watasema, hey, nyinyi wale wa ni God, ni God, ni No, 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 for real.
Ni good.
There comes a time it's not about how qualified you are.
Yeah.
Let me tell you. Hii role ya Linda, do you know how many 40-year-olds can perfect this role?
True.
Wenye wako kwa hii industry na wameiva wanaweza itoa hadi kitu hivi. Wengi sana. Wengi.
But ni favor ya God.
Do you know how many contacts Lorella ako nazo za cast?
Wenye angewapigia one call away.
Wenye angewapigia one call na wakuje. Watu wako na experience, wacha huyu mwenye itabidi mwanze kumtrain.
Yeah.
Wengi.
Yeah.
So it takes a sound, a voice. Mungu anaweka kwa roho ya mtu ndo jina inakuja.
Yeah.
Akimasi.
Mercy.
Could be a prayer you prayed 2 months ago, 3 months ago. Na hii prayer nilikuwa napenda kuiomba sana. God, connect me with my destiny helpers. Because I love listening to Apostle Selman. Na ukimwangalia kuna lot of life skills, vitu zenye hautafundishwa shule na kwa Bible hazita come clear not unless pia uexplainiwe.
Yeah.
And one of those things alikuwa akisema, Apostle Selman is literally a man helped by God. If you look at, have you ever met him somewhere?
Yeah. Yeah.
And anapenda kuongelelea sana favor because he believes kwenye amefika, si ati he's the most qualified.
It's all about favor.
No. Kuna watu wameelewa injili kumliko, but ile grace Mungu amempa hadi anafika anapita watu waliwapata.
Yeah.
Anaokoa, some things it's not about how qualified you are. Listen, people are qualified out here. Na ukitaka kujua watu wako qualified, toka uone mwenye atakureplace.
Yeah.
Ndio utajua si ati watu hawana options. But ndo wewe Mungu, yani ndio ikue yako. Favor. Don't rely on your own capabilities. Na hapa ndo watu wengi hukosea. Umefocus, umerevamp ma CV, umetafuta the best. And I'm not saying it's not important, but as you do that, submit your plans to God also.
Yeah.
Let him make it easy for you. Because what you see what God does, he gives you speed. Kenye ingekuchukua miaka 5, anaweza akakupa na miezi 2.
Na miezi, yeah.
When you rely on your own understanding, your own capabilities, your own strengths, you will be frustrated sometimes. And even though it will work on your own understanding and strength, not for long. So submit your plans to God. Huyo mse tu ndo anaweza kukuomosha ile ukweli ya for real. Mi niko naambia God, do something in my life yenye mtu ataona asemee, nataka huyu Mungu.
There is God.
And there's a time I saw a comment, mtu akasema, kama huyu ni Mercy nilisoma naye primary, Mungu halali.
Yeah, kuna Mungu.
And I wish I had that screenshot. And when I saw that, I felt very full. This is what I wanted.
Yeah.
Niko naambia, do something yenye ita bring glory to your name. And so when I got this role, yenye it's not a, no, pia venye God alidu in a way, sitajisifu. Sikukuja audition hapa nikapiga line ati ndo useme nilienda audition, unajua ilikuwa na watu 100. God anakurahisishanga yenye hata ukieleza story, hauko kwa hiyo story.
Yeah. Yeah.
Unamwona tu yeye, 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 yeye.
Yeah. Yeah.
Let's focus on that.
Wow. Hata mimi nimelearn kitu, but I can testify even on my side. Hata mimi nilikuwa naambia God, just do something in my life, because I also have a story.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hey, it is true.
Which?
Should I interview you one day? Tell me that story.
Hey, one day, one day, one day we switch.
We switch chairs one day. Yes.
One day when I'm ready to give out my story, I'll call you.
Yeah.
Ukiwa na time, utakuja uni interview.
For real. I'm ready. Me, I'm ready.
There is God.
I love listening to stories.
Na even yeah.
I love, I love, I love.
So people should uliza Mungu akupatie favor. Even on that first when I was praying nilikuwa kwa kesha kwambia Mungu kenye nataka tu ni favor.
Yeah. Yeah, for sure.
When you have that favor with you, unapata kuna mahali unaweza pita, mahali mtu wa mwingine hawezi pita.
Yeah. Hiyo mlango ungefungua peke yako. Ungeifungua, ungeifungua, ungeifungua. And listen, prayer works.
Yeah.
Do you know, a month, exactly a month before I was casted, I commented on page ya Jiffy Pictures.
Yeah.
There's something they posted, BTS tu wakiwa set. And you know their nini is usually, their mantra is creating stars.
Yeah.
Jiffy Pictures creating stars. And so hiyo ndio ilikuwa caption. Nika comment, nikaandika, one day, and for sure this is a fact. Those who follow me know, it's something I've ever posted. Nikaandika, one day I'll be among the stars being created. See, they create stars.
Yeah.
I commented that one day I'll be among the stars being created. Jiffy Pictures replied, amen, ikaisha hapo. Yes, I didn't even have one. I had like 2 photos on my page because I was active, then I disappeared, then I came. So, yani ungeniona hata ungejua tu ni actor nini na nini.
Yeah.
So it was just a comment. I'm sure they walikuwa tu like, au ni mtoto wako na dream, and they see that a lot. And nika comment hivyo, and exactly 1 month, in fact, exactly, it was 1 month, 2 days after that, Lorella casted me for this. And it has nothing to do with that comment. Si ati Jiffy hapo sasa ndo hapo hata hakuna kitu angeona waone Linda hapo, hakuna. And so how God mixed this two. Ndo maana anasema mtu yote mwenye urely on nguvu zake peke yake, huyo, reconsider that.
Yeah.
Yeah.
Wow. Hey, Mercy, it has been a nice time, a nice moment with you, and I'm so happy to have you.
Yeah. I've also enjoyed this year.
I've enjoyed, and I know after this interview, so many people will learn something from you. Wale wamekuwa wanataka sana kukuona. She's finally here.
Yeah. Yeah.
Na aki mafans mkiwa mnaelewa. Ukiona sijaleta mtu, si eti simtafuti jamani.
Hey, maybe last year tumetafuta. I know.
Nimetafutana hata na pia mimi nilikufail. Kuna siku nilikufail, remember?
Yeah, there's one time sasa mimi ndo nilikuwa available, we sasa ndo ulikuwa hauko.
Mimi sasa nikashikana.
But most of the time mimi ndo nilikuwa siko.
Yeah.
But I had promised you, ulinipigia first.
Yes.
Exactly on 1st January.
First, yeah.
Nilikwambia hii January haiwezi isha.
Haiwezi isha.
Yeah.
Nashukuru sana. Where should we get you on all social media platform ndo mafans wangu wakufollow?
Yeah. On Instagram, Mercy Mutindi. So follow me on Instagram, mercy.mutindi. Yeah.
All right. Team Trudy, thank you so much. Go follow Mercy. And Mercy, I wish you nothing but the best.
Oh, thank you, Trudy.
Personally, mimi, I'm so proud of you. Napenda kazi yako.
I never thought you'd be interviewing me one day. Come on.
Here?
Trudy.
See God now.
I say, hey, yes. Hey, thank you. I'm honored to be in your channel for real.
See God oh. Oh, I'm so happy, maze.
I'm very honored. Thank you so much.
Hata mi ukijua venye nimefurahi kukuwa na wewe hapa.
Yeah.
I'm so happy, Mercy, and I know it's not the last time, bado nitakutafuta tena.
Yeah, me too. Yeah, yes. Amen.
Na ukienda usalimie kina Maggie, mtoto wako, they are my good friends.
Yeah. Yeah.
Actually, as for Maggie, watu wengi hujaji. Do you know I used to hate her?
Woo.
Like, in fact, the day I was doing an interview with her, nilimuona hivi, the first thing nilimwambia, I hate you.
What?
For real, she can even tell you. She knows me like she's my very good friend.
Maggie. Good friend.
Yeah.
Maggie, mi pia alinishtua. Maggie mnaweza kata wana usisikie neno moja ameongea.
Ni mpoa, ametulia, and she's so loving.
She minds her business like no one. She is, and very soft-spoken, very kind. She's nothing close to Frida.
Walai.
None, in fact, our tu, na, yani, ni sinema tu.
Guy, aki tuache, mi niliacha kujaji watu.
Msichukulie hizi vitu serious.
Sisi nipatane na Maggie.
Yeah, yeah.
Oh, nilisema, oh my God, I'll never judge anyone.
Yeah. Yeah.
Nilimwambia mimi I used to hate you, like ile tu hata nilisema ile siku nitapatana tu na wewe. Nilimtafuta time ya nini Sultana. That's when I did an interview with her, but we were also planning something with her.
Yes, yes. Yes. Yeah.
Hey, let us not judge anyone na character.
Yeah, let's be kind, let's extend grace. Ni kazi. Venye tu unamkangu unaenda job, ni kazi tofauti ni ati kazi yetu sometimes unafosiwa uwe roho mbaya na wewe si roho mbaya because it's acting.
Kazi. Yeah.
So let's just extend grace.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuambia nini Team Trudy?
Team Trudy, subscribe Team Trudy, tufikishe udem 1 million bwana. Ai, kwani hamtaki akuwe na studio, hamtaki Oprah?
Manze.
Eh?
Hamtaki?
Yeah.
One question kwangu, niulize swali moja, mbili. Mbili.
Mbili.
Yeah. Ukimaliza.
Yeah. Mbili. What's your biggest success this far?
My biggest success.
Yeah.
I I think tu hizo subscribers niko nazo sahi and where I am right now as a content creator, that is my biggest success.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Where do you see yourself in the next 5 years?
Yeah, I'll have my own company, my own media company.
Yes.
I don't think I'll be in Kenya.
Amen.
I don't think.
Lakini unatutoroka. Nasema amen na Oh, okay.
Nitakuwa tu narudi. Ni ile tu lazima nirudi. But I have my own media company. Lazima nikuwe na team kubwa.
Yes.
Right now niko na team but si ile kubwa venye.
Yes. Yeah.
But I know God is taking me.
Who do you look up to?
Diana B. I love Diana Bahati.
Diana, no, and in your industry? In your industry?
See, she's there. She's there.
Oh, actually, wait.
Diana,
Diana B, in fact, she's gotten 1 million subscribers.
1 million subscribers. 1 million.
Yeah.
I love that woman. I love her.
Wow.
She inspires.
No, she's a go-getter.
She is.
Wacha niseme kama Diamond. She's a go-getter. Whatever she wants, she go get it.
Yeah. Yeah. No matter what.
No matter what.
All right, all right.
Yeah.
Tumemaliza?
Ngoja, ngoja. So if you are to meet Diana B sahi, akwambie you request one thing yenye sure bet she will do whatever you request. What would you request her? And I hope Diana B, mshe akijibu hii part, mshe kwa Diana B, sawa, hii ni ndoto ya mtu.
I just want, I just, Manze, what I want is just a sit down, me and Diana, that exclusive interview.
Yeah.
Tupatane tu aniulize, Trudy, what do you want?
Yes.
Exclusive interview with Diana B.
Sasa Diana B, juu umefikisha 1 million followers.
That is the only thing I want. Nikifanya na Diana najua nagonga 200 subscribers from saa hii venye niko mi na believing ile siku naweza fanya interview na Diana exclusive.
Ai, ai, ai.
Napata tu 100,000 subscribers immediately.
So venye amehit 1 million afanye ka giveaway ya interview.
Yes. Anipatie tu interview exclusive.
Akupatie interview exclusive.
I love that woman. I love how humble she is, how loving and caring she is.
Yeah. She is, yeah. And she's achieved a lot, a lot, a lot, a lot.
Yeah. Yeah, true.
For you, okay, anyone who breaks a record, kitu yenye haijafanywa, it's not easy.
It's not easy. She works so Yeah.
For her to be the first, yeah, she works, she does. And Mungu ataku venye tu yangu pia ilikam.
Yeah.
Next time when utamu interview, amen.
Manze, I love her.
She'll be here. Yes.
Congratulations, Diana. We love you so much.
Yeah.
That is a good one. She's my fan actually.
Oh!
Nilipatana na yeye kusikia naanza kujiintroduce ati Diana, mi naitwa Trudy Kitui ati ai.
Yeah. Yeah. No, but she's mtu wa watu.
You think I don't know you? I know you. I watch your videos.
Yeah, ni mtu wa watu.
Yeah.
I've not, I've learned her character, nimemwona ni mtu wa watu. Anaka yule mtu conductor anaweza piga naye story na CEO pia atapiga naye story.
Yeah. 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 Yeah.
And I think that's why Mungu pia anambless venye anambless the Bahati's family.
Kabisa.
Yeah.
So na mi hupenda kuwa tu hivyo, yani hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Amen.
Alright, asanteni sana, asante Mercy.
Yeah.
God bless you so much. Naendelee kukuelevate.
Thank you. Amen.
Uendelee kutufurahisha.
Yeah.
Mimi leo naenda home niende ni watch Zari.
Yeah.
Nikicheka, nikikasirika, Lola akinijamisha kidogo, but
Lola, I love Lola. Mkejua hata in real life.
yeah, she's cool.
Oh, she is.
She's cool in real life.
She is. And yeah.
Sasa kwa acting pale lazima tukasirike tu.
Of course, of course. That means she's doing a good job. For you ukasirike hivyo, she's doing a good job.
She is. Yeah. True.
Yeah.
Wasalimie sana.
I will.
Team Trudy, thank you so much for your time. Thank you for watching this interview. Kuweka tu hiyo bundle yako aki uni watch. I can't take it for granted.
For sure.
Make sure you give this video a thumbs up, subscribe after the video, follow me on Facebook, TikTok, kila mahali Trudy Kitui.
Watching hizi vitu, you know, when you watch, let me tell you, what people don't understand, wakiwatch pia hizi vitu wana create employment.
Yeah, true.
So kabla to blame, as we blame the government for not giving us opportunities, with the few opportunities we have, let's support our sisters and brothers. Mtu yote unamwona pale amefungua ka podcast kanini kanini, kijana anajaribu hapa na pale, msupport.
Support.
Trudy akigrow itabidi aongeze team.
Yeah, true.
Kuna mtu sahii amekaa na kamera yake, kazi ni safi. Trudy akineed kamera mbili itabidi ampigie huyo mwingine amlete, sivyo ndo atakuwa amepata job.
Yeah. Yeah, true.
Yeah.
All right. Nawapenda sana. Bye guys. Love you.